Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Kwamba Mheshimiwa Rais alitafuta mtu ambaye ataendana naye kifikra, kimawazo, lakini mtu ambaye ataendana naye kiutendaji wa kazi. Kwa hiyo ndio maana umeona kitendo cha yeye kupointiwa tu na yeye ameshatoa mwongozo wake kwamba namna gani atakavyofanya kazi. Hatufanya kazi kwa kumwogopa mtu yoyote, hatufanya kazi kwa kumhofia mtu yoyote, atafanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Na sisi tunahitaji makamu wa namna hiyo. Tunahitaji rais aina ya Samia, Mheshimiwa Samia ndio tunawahitaji.
Unadhani wewe kwa mtazamo wako Philip Mpango pale akaongeze kitu gani baada ya kuingia kule kwa kukalia kiti cha makamu?
Nadhani kitu cha msingi ni kutenda haki. Kutenda haki, lakini pia kuwa muwazi, kuwa mkweli, ajue kabisa kwamba pale ameenda kuwawajibikia wananchi wa Tanzania. Kuna wananchi maskini sana wasiojiweza kabisa, hata kupata kula ni shida. Wapo wanamsubiria yeye. Kwa aende hilo akiwa nalo kichwani kwamba natakiwa nifanye kazi kwa uwazi na nifanye kazi kwa bidii kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania ili wapate maendeleo, kama ambavyo tulivyoona Mheshimiwa Samia alivyokuwa makamu, alifanya kazi vizuri na hayati John Pombe Magufuli kwa uaminifu na kwa bidii na kuwatumikia Watanzania kwa hali na mali kuhakikisha tunapata maendeleo. Na nadhani unaona hata kabla hajatimiza hiyo miaka 10 Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli, umeona maendeleo ya muda mfupi. Tunapata taswira kwamba kama angekaa akamaliza muda wake ingekuwaje, Tanzania tungekuwa mbali sana. Kwa hiyo tunamhitaji Philip Mpango aende akatimize majukumu, akafanye kazi ile ambayo alikuwa akiifanya Mheshimiwa Samia wakati huo yeye akiwa makamu. Awatumikie Watanzania kwa moyo mmoja, awe mkweli, awe mwazi, na kama alivyosema yeye, asimuhofie mtu yote, asimuogope mtu yote, atende haki
Kawaida ukishakuwa kiongozi usiendekeze kumwabudu mtu, usipende kuabudu watu bwana.
kabisa. Na hakuna haja ya kumwabudu mtu. Kama rais amekupointi wewe Philip Mpango, kule wewe unaenda kumwabudu nani? Maki rais ndio top katika country. Kama rais amekupointi wewe, wewe unaenda kumwabudu nani? Speaker, mbunge, waziri? Sidhani kama kitatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo nadhani Philip Mpango, nadhani hata wewe mwenyewe umemsikia kwenye kauli yake. Anaonekana ni mtu ambaye anajiamini na ni mchapakazi. Na nafasi aliyokuwa amepewa waziri wa fedha si nafasi ya kitoto kitoto. Waziri wa fedha bana, manake wewe ndo una monitor masuala ya fedha na kila kitu. Sasa haiwezekani Mheshimiwa Rais akupointi kwamba wewe waziri wa fedha akiwa hana imani na wewe. Angekupointi mahala pengine ambako kidogo hata ukiteleza inakuwa ni rahisi kuna ni kurekebisha. Lakini kuteuliwa kwenye wizara ya kuwa waziri wa fedha, nadhani hiyo tu kwanza ilikuwa ni CV kwake kubwa, na ilionyesha kabisa kwamba kama ameteuliwa katika sekta nyeti kama hiyo, basi ni mwaminifu na ni mchapakazi.
Na unaambiwa alikuwa mbunge bwana, sasa lile jimbo lake bwana sasa hivi liko empty, halina mtu bwana. Sasa watu wanadhani watarajie kitu gani kwenye lile jimbo sasa hivi?
Nadhani sheria nchi itaangalia inasemaje. Sheria nchi, sheria nchi na sheria na ina katiba yake. Kwa hiyo wataangalia sheria na katiba zinasemaje, basi nadhani sheria itafuata mkondo. Kama wataona labda achaguliwe mtu mwingine, maana angekuwa ni waziri nadhani ndio kungekuwa hakuna haja ya kuchagua. Kama ni makamu, sijajua hapo kwenye sheria ikoje, kama makamu naye anapaswa kuwa mbunge kwanza au makamu anaweza kateuliwa hata kama sio mbunge. Siko vizuri sana kwenye hilo, nisilizungumzie sana. Tuachie wao serikali, tumwachie Mheshimiwa Rais, nadhani atalifanyia kazi vizuri sana.
Yeah.
Bwana, shukrani sana kwa maoni yako bwana. Au labda una neno la kumalizia malizia mzee kuhusu Philip Mpango ambaye sasa hivi anakwenda kukalia kiti cha umakamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mimi sina cha kumalizia sana, ila nataka tu niwaambie Watanzania wenzangu kwamba tumeona tayari spidi na kasi alianza nayo Mheshimiwa Rais Samia. Tumuunge mkono ili aweze kufika na kutimiza majukumu yake. Anahitaji sapoti yangu mimi na wewe, umeelewa? Tumpe sapoti, tumpe ushirikiano pale ambapo anahitaji ushirikiano wetu, tuwepo kwa ajili ya kumpa ushirikiano. Lakini pia Philip Mpango ndiye makamu. Maana yake nini? Na yeye anahitaji ushirikiano, anahitaji support kutoka kwa wananchi. Tumpe ushirikiano, tumpe support, tufanye naye kazi, Tanzania ifike mbali. Philip Mpango ameshtua watu. Unajua watu wengi sana walikuwa wanapiga upatu kwa mawaziri tofauti tofauti. Wengine walikuwa wanafikiria labda huyo huyo Kassim Majaliwa, kuna wengine walikuwa wanafikiria hawa watu wakubwa wakubwa, mawaziri wakubwa wakubwa ambao ni famous. Umeelewa? Lakini tumekuja kuambiwa Philip Mpango ambaye hakuwepo katika hata wazo la Mtanzania yoyote. Kwa hii pia inatuonyesha namna gani Rais Samia amekuja kuifanya kazi yake vizuri. Hakutaka ule umaarufu, hakutaka kwamba hawa mawaziri ndio wanaofahamika, umeelewa? Katafuta kwa jicho lake mwenyewe pasipo kuonyeshwa. Philip Mpango ni chaguo sahihi wa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu.
Watu wengi sana walikuwa wakizungumza kwamba labda nafasi ya makamu wa rais atachukua Makonda, wengine nakwambia labda Kabudi.
Wengine pia walikuwa wanafikiria January Makamba. Kila mtu alikuwa anafikiria anavyojua yeye, lakini imekuwa tofauti. Imekuwa tofauti ni kwa sababu nadhani Mheshimiwa Rais ana mpango mkakati mzuri. Anatafuta timu ambayo yeye anaona ni timu ambayo ataweza kufanya nayo kazi. Sio kutafuta watu kwa sababu ya umaarufu waliokuwa nao. Waziri fulani ana umaarufu, alishawahi kufanya kazi vizuri, sio tija. Haijalishi kwamba waziri fulani alishawahi kufanya kazi vizuri kipindi cha urais wa fulani, basi na mimi ndo nimchukue. Hapana, kumbuka kwenye uongozi kuna kitu kinaitwa, kwenye uongozi au kushirikiana kazi kwa pamoja, kuna kitu kinaitwa matching, kumatch. Yaani una match na mwenzako mnapofanya kazi pamoja, wewe na kameramani wako, kama hammatch huwezi kupata habari vizuri. Lakini ili upate habari vizuri na ufanye kazi vizuri, ni lazima umtafute kameramani ambaye una match naye tabia, mienendo, hampishani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia alitafuta makamu ambaye anajua huyu sitapishana naye, tutaenda sawa kimawazo, lakini malengo na fikra niliyokuwa nayo kichwani hata yeye anayo. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani tunaona mambo yanaenda vizuri. Nchi imetikisika. Nchi imetikisika. Kuna watu mimi najua kabisa kuna mawaziri walikuwa wamekaa mguu juu, wanajua kabisa hapa mimi nitateuliwa. Hapa mimi kama sio mimi basi fulani, kama sio fulani basi fulani. Kimekuja kitu tofauti. Tofauti na matarajio ya Tanzania, tofauti na matarajio ya viongozi wote wa nchi nzima. Ndio nchi inavyotakiwa, ndio uongozi unavyotakiwa hivyo. Upointi kwa mawazo yako na kwa fikra zako, si kwa mtazamo wa mtu mwingine. Nadhani Mheshimiwa Rais ameanza vizuri na tunakuelekea ni pazuri zaidi.
Bwana mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa sana kuweza kudrop comment yako hapo chini kwa kile kitu ambacho tunakizungumza hapa. Philip Mpango tayari ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo comment yako hapo chini ni muhimu sana. Mpongeze ama andika chochote unachokiona ama kukisikia moyoni mwako kuhusu Philip Mpango ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ambaye akachukua nafasi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa nani yule hayati Magufuli bwana. Kwa hiyo sasa hivi tunaongozwa na mwanamama ambaye sasa hivi amempata makamu wake bwana Philip Mpango, au sio?
Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.